Your Excellency, I wish to announce that this is the first country in Africa to receive this award.
Mgeni rasmi, nitamke kwamba hii ndio nchi ya kwanza Afrika kupokea tunu hiyo.
Thank you so much. We wish you and the Republic of Tanzania God's blessing
Asante sana, na tunatakia Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania baraka za Mungu
as we celebrate freedom today.
tunaposherehekea uhuru huu leo.
It's now your pleasure to address the nation and address the gathering.
Makofi wakati sasa mgeni wetu rasmi. Makofi hayatoshi wakati mgeni wetu rasmi anaenda.
Mchungaji Mark Walwa Malekana,
Pastor Mark Walwa Malekana,
mwenyekiti wa Kanisa la Waadventista wa Sabato
the President
Union ya Kaskazini mwa Tanzania,
of the Southern Tanzania Union Mission,
Mheshimiwa Paul Christian Makonda,
His Excellency Paul Christian Makonda,
mkuu wa mkoa wa Dodoma,
the Regional Commissioner of Arusha,
Comrade Thomas Sabaya,
Comrade Thomas Sabaya,
mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha,
the Chairman for the CCM in Arusha,
Mchungaji Geoffrey Mbwana,
Pastor Geoffrey Mbwana,
makamu mwenyekiti wa Kanisa la Waadventista wa Sabato Ulimwenguni,
the Vice President for the General Conference.
lakini pia makamu mwenyekiti wa Kanisa la Waadventista wa Sabato Ulimwenguni kutoka Marekani. Natambua pia uwepo wa Mchungaji Ganoune Diop, mkurugenzi wa uhuru wa kidini Kanisa la Waadventista wa Sabato Ulimwenguni na katibu mkuu wa Chama cha Uhuru wa Kidini Ulimwenguni, wenye viti wa division mbalimbali wa Kanisa la Waadventista wa Sabato, waheshimiwa maaskofu wakuu na maaskofu wote wa Kanisa la Waadventista wa Sabato, viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini barani Afrika mliopo, Mheshimiwa Judge David Maraga, Jaji Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Kenya, wageni wote kutoka ndani na nje ya bara la Afrika, washiriki wote wa kongamano, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Sabato njema, Makambi 2024. Basi kwanza ninapenda kuungana na viongozi wa Kanisa la Waadventista wa Sabato na wazungumzaji wengine walionitangulia kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kibali chake cha kufanyika kwa kongamano la siku 4 kuhusu uhuru wa kidini Afrika linalohitimishwa leo. Kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kushukuru Mchungaji Mark Malekana, mwenyekiti wa Kanisa la Waadventista wa Sabato Union ya Kaskazini mwa Tanzania, na waumini wote wa Kanisa la Waadventista wa Sabato kwa kumwalika Mheshimiwa Rais kuwa mgeni rasmi katika kufunga kongamano hili muhimu.
Licha ya kupokea na kuridhia mwaliko wenu, hakuweza kushiriki nanyi kutokana na majukumu mengi aliyonayo. Hivyo amenituma kumwakilisha, na kwangu hii ni baraka kubwa. Napenda pia kuwapongeza kwa dhati viongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato kutoka ndani na nje ya bara la Afrika na waumini wote wa dini mbalimbali mlioweza kushiriki kongamano hili hapa Arusha. Lakini kipekee napenda kuushukuru uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania na Chama cha Uhuru wa Kidini barani Afrika kwa maandalizi, uratibu na uwezeshaji wa kongamano hili. Nimefahamishwa kwamba katika siku hizi nne mmejadili kwa kina njia mbalimbali za kukuza uhuru na uvumilivu wa kidini kama msingi wa kuishi kwa amani, umoja na mshikamano miongoni mwa jamii yenye imani mbalimbali za kidini. Ndugu washiriki wa kongamano na waumini wote, nimejulishwa kwamba kauli mbiu ya kongamano hili ilikuwa ni kuishi pamoja kwa amani barani Afrika, tunu isiyopingika ya dhamiri ya binadamu. Kwa Kimasai wanasema peaceful coexistence in Africa, the undeniable value of human conscience. Kauli mbiu hii ni nzuri sana na ninawapongeza kwa uchaguzi wa dhima hii muhimu sana. Na sababu yake ni kwamba amani ni tunu adhimu sana kwa taifa lolote lile. Hakika ipo mifano mingi inayotukumbusha kuwa kushindwa kuheshimu tofauti za kiimani kunaweza kuchochea vita na migogoro katika mataifa mbalimbali na kusababisha vurugu, vifo na hata kuathiri uchumi na maendeleo wa nchi husika kwa ujumla. Baadhi ya migogoro inayojitokeza barani Afrika inatokana na imani kali za kidini, na taarifa zinaonyesha kuwa takribani nusu ya vifo vilivyohusishwa na ugaidi duniani vilitokea katika eneo la kati la Sahara. Na tunasoma hili kutoka kwenye jarida linaitwa Journey to Extremism in Africa, Pathways to Recruitment and Disengagement la mwaka 2023. Lakini vile vile itikadi kali za kidini zimeenea pia katika nchi nyingine za bara la Afrika kama vile Nigeria, Msumbiji, Somalia na Sudan, na kusababisha vifo, utekaji na watu kuyakimbia makazi yao. Ndugu washiriki wa kongamano na waamini, licha ya umuhimu mkubwa wa kuishi pamoja kwa amani, kiuhalisia sio jambo rahisi. So it's not a simple endeavor. Ni lazima iwe juhudi endelevu. It must be a constant struggle. Amani inayosemwa katika Biblia, kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 11 aya ya 6, kwamba mbwa mwitu ataishi pamoja na mwanakondoo, chui watapumzika pamoja na mwanambuzi, ndama na simba watakula pamoja, na mtoto mdogo atawaongoza, sio jambo rahisi hata kidogo. Ninapenda kuamini kwamba katika siku hizi nne za kongamano mmejadili jambo hili kwa mapana yake na kwa kina. Bila shaka mmechambua namna na mbinu za kuwezesha watu wa imani tofauti tofauti za kidini kuishi pamoja kwa amani.
Itoshe tu kusema kwamba jambo muhimu ni kuheshimiana na kustahimiliana, maana sote tumeumbwa na Mungu. Nawasihi Watanzania na ndugu zetu wote kutoka bara letu la Afrika, tuache kukashifu wenzetu kwa msingi kwamba imani yangu ni bora kuliko ya mwingine. Tutumie zaidi saburi, tutumie mazungumzo, interreligious dialogue, na kualikana na kushirikiana katika shughuli mbalimbali za kijamii ili kujenga udugu, kuaminiana na kufikia maridhiano na amani. Ndugu washiriki wa kongamano na waumini, hata hivyo, mimi ninapoitazama Tanzania na nchi nyingine katika bara letu la Afrika kwa ujumla, ninaona kwamba changamoto ya kuishi pamoja kwa amani ina sura mbalimbali. Na hapa ninapenda na ninaomba ieleweke kuwa haya nitakayoyasema hayalengi dhehebu lolote la dini, na hivyo naomba radhi kama itaonekana kuligusa dhehebu fulani. Sura ya kwanza ambayo tayari nimeielezea ni changamoto ya watu wa imani tofauti za kidini kuishi pamoja kwa amani. Lakini sura ya pili ninayoiona ni ile ya watu wa imani moja ya kidini kushindwa kuishi pamoja kwa amani. Na hapa naomba nifafanue kidogo. Siku hizi tunashuhudia magomvi na vurugu ya za aina mbalimbali miongoni mwa waumini wa imani moja, wakiwemo baadhi ya viongozi wa dini, wachungaji, mashehe, maustadhi, wazee wa kanisa na kadhalika. Na wote tunashuhudia viongozi wanaondoana au wanafukuzana kwenye nyumba za ibada. Na hata kwenu ndugu zangu wa kanisa la Waadventista wa Sabato, ninaona nyaraka mbalimbali kwenye mitandao, na mfano ni yule anayejulikana kama Jicho la Mwewe. Sasa sijui kama yupo hapa uwanjani leo, lakini kwenye nyaraka hizo zimejaa tuhuma nyingi zinazojumuisha matumizi mabaya ya fedha na mali za kanisa, kugombea madaraka, kuajiriana kwa upendeleo, rushwa na kukosekana kwa haki kwenye chaguzi katika ngazi za union, conference na field. Na hata katika madhehebu mengine ya dini mambo ni hayo hayo, japo kwa viwango tofauti tofauti. Nako ninaona kuna kuenguana kwenye uongozi, kuhamishwa kutoka kwenye mitaa, usharika, vigango, parokia au misikiti, na hasa ile yenye sadaka kubwa na kupelekwa kwenye vituo vyenye maokoto kidogo. Na ninashangazwa zaidi na kuwepo hata tuhuma za ushirikina. Sasa kwa maoni yangu, baadhi ya mambo haya yanatokana na kuwa baadhi ya viongozi wameigeuza dini kuwa ajira badala ya utumishi kwa Mungu. Na wakati mwingine tofauti miongoni mwetu zinatokana na tafsiri tofauti ya maandiko, na kila mtu akijiona ndiye mwenye tafsiri sahihi. Ndugu washiriki wa kongamano na waumini, viongozi wetu wa dini, mnayo nafasi na heshima ya pekee sana katika jamii yetu hapa Tanzania Na katika nchi nyingine zote za Afrika kama wawakilishi wa Mungu hapa duniani. Na kwa unyenyekevu kabisa, naomba nitoe rai kwenu watumishi wote wa Mungu kutafakari mwenendo huu unaozidi kuota mizizi. Nafikiri jambo muhimu ni kudhibiti tamaa ya mali iliyopitiliza. Watu wanataka magari na nyumba za kifahari, wanataka fedha na kadhalika, lakini pia uchu wa madaraka na kurudi sasa kwenye wito wenu halisi wa kumtumikia Mungu. Mnawaomba sana tujinyenyekeshe kwa Mungu. Tena mimi naamini yafaa wote turudi kwenye utaratibu wetu mzuri wa kusemana na kuonyana kwa upendo au kindugu kanisani, lakini pia kwenye misikiti ambao mimi naona tunauacha na badala yake tunahamia mitandaoni. Tusipofanya haya, kwa maoni yangu itakuwa vigumu sana kuhubiri na kujenga tunu ya kuishi pamoja kwa amani na wenzetu wa imani tofauti, wakati sisi wenyewe wa imani moja tunashindwa kuishi pamoja kwa amani. Ndugu washiriki wa kongamano na waumini, sura ya tatu ni ile ya baadhi ya viongozi wa dini au dhehebu moja kujiambatanisha na chama kimojawapo cha siasa na kupelekea maoni yao ya binafsi ya kisiasa kutafsiriwa kuwa ndiyo maoni ya dini au dhehebu wanaloliongoza. Katika hali kama hiyo, itakuwa ni vigumu sana kwa wafuasi wa vyama vingine vya siasa kuishi pamoja kwa usalama na utulivu na watu wa kile chama kingine chenye mrengo tofauti wa kisiasa. Hili ni jambo la hatari kwa umoja wa kitaifa. Aidha, hali kama hiyo inaleta changamoto kubwa katika uhusiano wa mashirikiano baina ya serikali ambayo haina dini na baadhi ya viongozi wa dini wenye mrengo dhahiri wa kisiasa. Wito wangu ni kutochanganya dini na siasa kwa maana hiyo niliyoieleza. Ndugu washiriki wa kongamano na waumini, sura ya 4 ni kwamba haitoshi tu kuishi pamoja kwa usalama na utulivu miongoni mwa watu wenye imani tofauti na wale ambao tuna imani moja na mrengo tofauti wa kisiasa, bali pia kati yetu na viumbe wengine. Kwa maneno mengine, hatuna budi kuishi pamoja kwa amani na mazingira yetu. Peaceful coexistence with the environment. Changamoto ya uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi inazidi kukua na kuongezeka, na maandiko matakatifu ambayo Jaji Maraga ameyaeleza yanatueleza kuwa hapo mwanzo Mwenyezi Mungu aliumba kwanza dunia ikiwa na mazingira mazuri. Tunaambiwa kulikuwa na bustani nzuri sana kabla ya kumuumba mwanadamu, ambaye alimwagiza pamoja na mambo mengine kuitunza. Hata hivyo, kutokana na shughuli za kibinadamu kumekuwepo uharibifu mkubwa wa mazingira duniani na katika bara letu la Afrika, na kuongezeka kwa uzalishaji wa gesi joto kulikopelekea mabadiliko ya tabia nchi, majanga ya ukame, mafuriko, maporomoko ya ardhi na kukauka kwa vyanzo vya maji. Kutokana na hali hiyo, tunashuhudia pamoja na mambo mengine mizozo na migogoro mingi inayotokana na uhaba wa rasilimali za maji. Hivyo ninawasihi viongozi wa dini zote kuhimiza umuhimu wa kuishi katika hali ya usalama na amani Na mazingira yetu kama njia mojawapo ya kudumisha uhuru wa kidini, kwa kuwa mazingira na rasilimali zake kama vile maji ni muhimu katika kumwabudu Mungu na kuwezesha sisi binadamu, wanyama, mimea, ndege na wadudu kuishi pamoja kwa amani na kwa kutegemeana. Sura ya tano ninayoiona inahusu maadili mema katika jamii kama njia mojawapo ya kujenga jamii yenye amani na utulivu. Dini zina mchango mkubwa katika kujenga familia na jamii zenye maadili mema. Familia na jamii zinazozingatia mafundisho ya dini zinazingatia pia maadili mema na hivyo kupelekea jamii kuishi katika hali ya usalama na utulivu. Lakini kinyume chake, palipo na mmomonyoko wa maadili, vitendo viovu kama vile unyang'anyi, matumizi ya dawa za kulevya, ulevi wa pombe, uasherati, ubakaji, ulawiti na ushoga vinashamiri. Hali kadhalika, matukio ya mauaji ya kikatili, ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto na wanawake na ubadhirifu wa mali za umma. Hivyo napenda kuwasihi viongozi wetu wa dini na washiriki wote wa kongamano kusimamia kikamilifu swala la maadili mema katika jamii kwa kuanzia kwetu sisi wazazi na walezi hadi vijana na watoto wetu. Shauku yangu ni kuona jamii inayolinda, kutunza na kurithisha maadili mema kwa vizazi vijavyo na kukemea maovu kwa nguvu zote. Tunaweza kufikia azma hiyo endapo jamii yetu itakuwa na hofu ya Mungu. Ndugu washiriki wa kongamano na waumini, uhuru wa kidini tunaouona hivi sasa hapa nchini una misingi yake katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hatua mbalimbali zilizochukua na waasisi wa taifa letu, pamoja na mambo mengine, kuhakikisha uhuru wa kidini wa watu wa dini zote. Kama ilivyokwisha semwa, nchi yetu ni miongoni mwa nchi zenye amani na utulivu katika bara la Afrika toka tulipopata uhuru mwaka 1961. Na kiini cha hali hii ni misingi iliyowekwa na waasisi wa taifa letu inayosisitiza umoja, mshikamano, kuheshimiana na kuondoa tofauti za kidini, kisiasa, rangi au kabila. Na kama hiyo haitoshi, uhuru wa kidini hapa nchini unatambuliwa na kulindwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 19 aya ile ya kwanza. Na ninaomba ninukuu kwa faida ya wale ambao hawakusikia Jaji Maraga akiieleza kwa Kimasai. Kwa hiyo ibara ya 19 aya ile ya kwanza inasema kila mtu anastahili kuwa na uhuru wa mawazo, imani na uchaguzi katika mambo ya dini, pamoja na uhuru wa mtu kubadilisha dini au imani yake. Sasa ibara hii inatoa haki kwa kila mtu kuchagua imani anayoitaka na hata kubadili dini kwa hiari yake. Na katika kulinda uhuru wa kidini nchini, katika ibara ya 19 aya ile ya pili, pamoja na mambo mengine, imezifanya shughuli za uendeshaji wa jumuiya za dini kuwa nje ya shughuli za mamlaka ya nchi. Na naomba kunukuu: kazi ya kutangaza dini, kufanya ibada na kueneza dini itakuwa huru na jambo la hiari la mtu binafsi, na shughuli na uendeshaji wa jumuiya za dini zitakuwa nje ya shughuli za mamlaka ya nchi. Mwisho wa kunukuu. Sasa katika muktadha huo, serikali inashirikiana kwa karibu na viongozi wa dini zote nchini na hasa katika sekta za afya na elimu, lakini pia kushauriana kutatua changamoto mbalimbali zinazojitokeza na kuhakikisha shughuli za dini zinaendeshwa kwa amani na utulivu hapa nchini Tanzania. Lakini pia katika ibara ya 19 aya ya 3 inataka shughuli za uenezaji wa dini kufuata sheria za nchi, na naomba kunukuu: hifadhi ya haki zilizotajwa katika ibara hii, yani ibara ya 19, itakuwa chini ya taratibu zilizowekwa na sheria ambazo ni muhimu katika jamii ya kidemokrasia kwa ajili ya usalama wa jamii, amani katika jamii, maadili ya jamii na umoja wa kitaifa. Mwisho wa kunukuu. Ndugu washiriki wa kongamano na waumini, sambamba na misingi ya kuishi pamoja kwa amani iliyowekwa katika katiba, nchi yetu ina mfano mzuri wa namna ya kukabiliana yanapotokea matukio ya kuvunjika kwa amani miongoni mwa jamii kutoka dini tofauti. Kubwa hapa Tanzania ni uwepo wa chombo kinachojulikana kama Kamati ya Maridhiano na Amani, ambacho kina wajumbe kutoka madhehebu yote ya dini. Na kamati hii ipo katika ngazi ya taifa, mkoa na wilaya, na imejiwekea utaratibu wa kukutana mara kwa mara ili kujenga udugu, kushauriana na kuelimishana juu ya maeneo yenye kuleta kuhitilafiana ili kujenga hali ya kuaminiana na kushirikiana. Aidha, kamati hii licha ya kualikana kwenye shughuli za dhehebu moja moja, zipo pia shughuli za mashirikiano ya pamoja ikiwemo michezo, ambapo wachungaji, mashehe, mapadre wanakuwa na michezo, wanacheza mpira wa pamoja kuimarisha umoja wao. Lakini na sisi upande wa serikali huwa tunawaalika viongozi wa hizi kamati katika ngazi zote, taifa, mkoa na wilaya, tunawaalika kwenye shughuli mbalimbali za kitaifa. Na mchango wa kamati hii tunauona katika kuhimiza na kudumisha umoja, maridhiano na utulivu nchini, kukemea maovu na kuhimiza mafundisho sahihi ya kidini yanayolenga kujenga uwezo wa kustahimili, kuvumiliana na kuheshimiana katika imani zetu na kuepuka mafundisho ya chuki kwenye nyumba za ibada au kupitia mitandao ya kijamii na mihadhara. Ndugu washiriki wa kongamano na waumini, ninapoelekea kuhitimisha, ninapenda kusisitiza kuwa kukosekana kwa elimu ya kutosha kuhusu dini na ustamilivu wa kidini, kukosa au kunyimwa haki, miiko na desturi ambazo ni vikwazo kwa wanadamu wengine, pamoja na umaskini na ufukara, vimekuwa vyanzo vya kuvuruga hali ya usalama na utulivu katika nchi mbalimbali za Kiafrika. Aidha, napenda kuwahakikishia kuwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepokea na itazifanyia kazi changamoto ambazo nimeelezwa, ikiwemo usaili na mitihani kufanyika siku ya Sabato. Sasa baadhi ya changamoto hizi zinahitaji mashauriano na wadau mbalimbali, sio uamuzi wa serikali peke yake. Ndio maana nasema kwa niaba ya serikali ninazipokea changamoto hizi zote, twende tukafanye mashauriano na kuzifanyia kazi na uamuzi.
Lakini pia nami napenda niungane na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuwakumbusha wananchi wa Arusha na Watanzania kwa ujumla kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa ambao tunatarajia utafanyika tarehe 27 Novemba mwaka huu. Ninawaomba sana viongozi wa dini na waamini wote kuendelea kuombea uchaguzi huu ili ufanyika katika hali ya amani na utulivu. Aidha, ninawapongeza tena waandaaji wa kongamano hili la uhuru wa kidini ambalo linafikia ukomo hivi leo, na ni matumaini yangu kuwa limekuwa ni jukwaa zuri litakalotuwezesha kujadili masuala muhimu yanayohusu uhuru wa kidini na kuishi pamoja kwa amani, na kwamba sasa mko tayari kwenda kutekeleza mapendekezo mliyokubaliana kwa kuzingatia mazingira mahususi ya kila nchi ili kuimarisha amani na usalama katika nchi zetu za bara la Afrika. Na Mheshimiwa Mchungaji Malekano, ninatarajia kwamba utatutembelea kutupatia nakala ya haya ambayo imekubaliana katika kongamano hili la siku 4 ili nasi upande wa serikali tuyafanyie kazi. Kabla sijatamka kufunga kongamano hili, nimesikia ombi la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa viongozi wa dini. Hili ni jambo muhimu sana, kama ambavyo nimekwisha kueleza. Kama tusipowalea watoto wetu kwenye maadili mema, na maadili mema yanajengwa kwa msingi wa imani zetu za dini, basi tuwe na hakika kwamba tunaweka msingi mbaya. Kwa hiyo ninawaomba sana viongozi wa dini zote katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mpeleke walimu wa dini tena waliobobea, ili wakaendeshe vipindi vya dini katika shule zetu. Lakini pia napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru sana sana kwa kuitunuku Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa rais wake Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan zawadi kwa nchi yetu kuwa kinara wa amani, wa kutunza amani ya watu wote bila kujali dini zao wala rangi zao katika bara hili la Afrika. Ni heshima kubwa sana, na niwaahidi kwamba mara nitakaporejea makao makuu ya nchi nitaiwasilisha zawadi hiyo ambayo ni tunu bora kwa Mheshimiwa Rais. Na kwa niaba ya Watanzania niseme asanteni sana. Sasa baada ya kusema hayo, sasa ninayo heshima kutamka kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa kongamano la 4 la uhuru wa kidini katika bara la Afrika limefungwa rasmi. Sabato njema.
Njema sana.
Sabato njema. Njema sana. Ngoja kwanza tujibu wote vizuri. Nikisema sabato njema tunasema njema sana na hasa ya leo. Sabato njema. Makambi 2024 na familia yangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naomba makofi mengi kwa mgeni wetu rasmi wakati anaenda kuketi. Na sasa Kabla ya kupata neno la shukurani, naomba tupate wimbo maalum kutoka kwaya ya Waadventista wa Sabato Burka. Karibuni.